Ndana ya makelele
Tena twende haraka haraka, ni fungu moja.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tuombe, tuombe. Baba, utubariki tunapoangalia neno hili la unabii katika neno lako, utubariki. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen.
Amen.
Je, unabii ni nini? Kwa dakika isiyozidi 10 tunamaliza. Unabii ni nini? Hii ndio tutakao kuja kusoma kesho, ambayo inazungumzia nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Unabii ni nini? Inasema mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Unabii ni nini? Ni katika kanisa hili la Wasabato, ni katika kanisa hili la Wasabato ambalo tunasoma juu ya neno la unabii, na inaonyesha na ikieleza, na ndiyo inapoeleza ikionyesha unabii, ikionyesha mambo ambayo ni ya ajabu. Ni katika kanisa hili peke yake inatuonyesha neno hili la unabii, na ndivyo unasikia Amosi 3:7, hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Yesu atarudi tena, lakini dalili za kuja kwake ndio tutakuja kusoma kesho tukiendelea, maana yote yamefunuliwa. Niwaulize swali nikimaliza, niwaulize swali. Mulisikia? Niulize polepole. Mulisikia? Mulisikia? Nawauliza, mulisikia? Ninawauliza, mulisikia? Hiyo imenisaidia kujua muko macho sana. Mulisikia kwamba hivi karibuni dunia nzima tutakuwa na serikali moja na dini moja? Umeshawahi kusikia? Je, wajua dini zote zitamalizwa ibaki moja? Una habari hiyo? Je, una habari kwamba hata na makanisa yamekubali yote, na mkasikia kwamba hata wanaume na kina dada wote waoane, wanaume waoe wanaume na kina dada waoe wa kina dada? Mlisikia? Muna habari? Na imeenea dunia nzima. Muna habari? Niwaulize tu kwa ufupi, muna habari kwamba tutakuja kuwa na vitambulisho ambazo ni digital? Mulisikia hiyo? Muna habari na mulisikia kwamba Yesu anarudi tena? Na mukasikia kurudi kwake ndiye arudi hapa duniani, watu watakuwa wamepigana mapigano ya ajabu, na dunia itapasuka na dunia itakuwa na vitisho vya ajabu. Mulisikia? Mliona mvua inanyesha kutoka mahali popote bila kujulikana, na si msimu wa mvua, watu wamekufa kila nchi. Mulisikia hiyo? Hata kama haukufa, uliona kwa runinga. Kwa hakika Bwana hatendi neno lolote bila kuambia watumishi wake manabii mambo hayo. Kesho tutakuja kuangalia, na ndio inasema hakuna linatendeka bila kuwafunulia watumishi wake manabii mambo hayo. Na kwa sababu hiyo ndio inasema basi yaandike mambo haya uliyaona, nayo yaliyopo na yale yatakao kuwa baada ya hayo. Ufunuo 1:19. Jioni ya leo ukienda nyumbani, enda ukijua kuna yale yatakayotokea. Tutasoma dalili za kurudi kwa Yesu 14 ambazo zitakuhakikishia he is really coming, anakuja. Na Yesu anakuja. Mwambie jirani yako Yesu anakuja.
Mwambie kwa hakika, usijaribu kusema, mwambie kwa uhakika Yesu anakuja. Halafu muangalie kama anagutuka kuelewa Yesu anakuja. Na kama umemwambia na wewe umeambiwa na wewe umesikia, simama. Kama umeambiwa na wewe umesikia vile umeambiwa, simama. Na ukisha simama, songa hapa mbele tuombe pamoja. Songa bila kuharibu saa, tuweze kuomba kwa pamoja, kwa sababu ni dalili za kurudi kwake Bwana, ni dalili za kurudi kwake Yesu. Kesho tutakuja kuangalia dalili hizi za kurudi kwake. Dunia nzima sasa inapigana. And for your information, dunia nzima inapigana. Zile vita ziko duniani saa hii ni 29. Zile vita ziko duniani saa hii, watu wakipigana wakiuana, ni vita 29. Vita mbili kubwa sana ambao zimeua watu kwa ukali ni gani na gani? Ukraine na Russia, na ingine Palestina na Israel. Sasa vita ya Russia hawapigani na Ukraine. Ukraine ni uwanja wa vita peke yake, ni Russia na Amerika na nchi za Europa wanapigana huko kabla vita haijaenda mbali ya Israel na Palestine. Halafu vita ndogo ndogo, ingine iko Congo, ingine iko Southern Sudan, ingine iko Ethiopia pale Tigris, halafu ingine iko Syria, ingine iko Romania, ingine iko, yani ziko nyingi. Hata ukifuata ndio uteremuke ushuke mpaka ukute vita za kikabila kila nchi, toka za kikabila teremuka mpaka ndani ya nyumba yako iko vita, wewe na mke wako bila sababu, yaani mpaka ugombane na mke wako, na akicheza apate kofi, kama si kofi apate matusi. Vita mkihamisha kwa nyinyi wawili, vita ya nyinyi na watoto. Katoto akamalizi wiki kabla akajapatwa kofi. Sasa kanaposikia duniani kuna vita, kanaelewa ndio hii mpaka ndani ya nyumba. Halafu wewe mwenyewe peke yako uko na vita mwilini mwako. Unaumwa na kichwa, unaumwa na miguu, mara ni tumbo, mara ni wapi. Hata wewe peke yako unameza madawa kila wakati. Unafikiri unameza madawa kwa sababu unahitaji afya, ama unameza kwa sababu unataka kuwa mweusi ama mweupe ama nini? Ni vita iko kwa mwili wako, na usipochungwa unajikuta umelazwa hospitali, na usipochungwa unajikuta umelazwa chumba ambacho kina watu hawaongei. Halafu usipochungwa unajikuta umeenda kulazwa, ni kwako kwa boma yako, lakini watu wanalala, wao unalala kwa shamba. Wenda kwa kila boma utaona kuna wazee wamelala pale nje, wamelala makaburi pale nje. Tulienda kuhubiri hapa Misri, Egypt. Tulipokuwa tunapita mji wa mkuu wa Egypt, Cairo, tukapitia mahali pamoja, tukaona makaburi, lakini kile kilinishangaza ni kibao kimeandikwa An Estate of the Silent. Yaani hiyo ndiyo estate ya watu ambao wamenyamaza. Ni wengi lakini hawaongei. Kabla hujafika hapo, na mnajua ni wanaume, tutapitia hiyo laini. Wanaume ndio hulala kwa shamba mara nyingi, ndio wanakufa haraka na anawekwa pale. Hata ukikorogea hiyo kaburi, weke tao, siandike jina, hakuna kitu, mtu ako chini. Obama alisema, nilipoelewa nitakapokufa nitawekwa futi 6 kwenda chini, halafu mchanga wote unilalie, halafu ukinyesha maji yote ya mvua yanilalie. Kasema niliamua sitachokosa mtu duniani. Huyo ni Obama. Na akasema niliamua sitagombana na mtu yoyote na sitasahau kumuomba Mungu. Sasa sisi tuko ndani ya kanisa, unawezaje kucheza na Ukristo wako? Nataka tufanye maombi. Wale ambao tuliombea jana, niliwaahidi tunaomba kila siku, na wengine wamekuja kanisani tumewaombea.
Na saa hizi kama unaelewa, ukipimwa hivi na nuru ya msalaba kama vile hii taa inanimulika na ingine hapa, unajulikana na unajijua wewe ni mene, mene, tekeli na peresi, hautauona ufalme wa Mungu. Usimdanganye Mungu ati maana jina liko katika kitabu cha kanisa. Ajabu ni kwamba juzi nilishangaa na kesi ambayo ilikuwa ni ajabu. Mdada mmoja alikuwa mwimbaji mzuri tena mwaminifu, alijitolea na akawa amechelewa kuolewa. Halafu ajabu ni kwamba baadaye akapata mimba. Na ile kujitolea kote, kanisa likaongea barabara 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 barabara, mara moja wakamtoa ushirika. Mama dada huyu mimba ikafika ikazaliwa. Alienda akaambia mwenye mimba, alikuwa the first elder wa kanisa hilo, na akamwambia niko na mimba. Akamwambia jaribu uniseme na kumaliza. Sasa si kufuta na kumaliza, usijaribu. Kwanza akampembeleza kidogo, akaona ameinsist, akamwambia atammaliza. Akamwambia mtoto akizaliwa nitatunza. Lakini huyu akaendelea, kanisa likamtenga, lilimfuta, likamtenga. Kama kuna watu magaidi ni huko kwetu, wanakaa ndani ya kanisa lakini si Wakristo. Unapenda pere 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 ile na wewe unakaa kama malaika. Wakamtenga, akakaa na shida. Hata hiyo alipo mimba ilipozidi, hata kazini yalifutwa. Sasa akatoka na shida. Kwa bahati nzuri ama mbaya, akazaa mapacha. Sasa nani atasaidia? Na mzee alimtenga ile ya kutosha, na maneno yalijaribu, hata alijaribu kuambia wamama wachache, wakamwambia wewe usijaribu, usijaribu kuharibu jina la mzee wa kanisa wakati mimba ni yake. Dakika ya mwisho dada kufutwa kazi, watoto mapacha, kila mtu amsalimu, watu wanamnena vibaya. Akaamua sitasahau na sitaacha kwenda kanisa. Na hata akiwa hivyo, hata wamama badala kwenda kumtembelea wanasema kumbe alikuwa kahaba, para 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 para. Kawaida ya wanadamu, mnyama wa miguu ngapi? Baadaye depression ilipomzidi, watoto ndio wameanza kutambaa, mama akafariki, toto mapacha zikabaki. Kanisa wakatokea kwenda kuzika, maana heri wakuzike haraka uondoke, si kwa sababu ya upendo. Ndio baadaye mzee yule akapata road accident. Baada ya miezi mitatu, road accident, mke wake, watoto wake wote watatu wakafariki, akabaki yeye peke yake, ili aone watoto ambaye alizaa huko kando amewatupa, na hawa anatisha ni wake wakafa, na yule alikufa na huyu amekufa. Hadithi hiyo inasema hapo mzee alirudi baadaye kule watoto walikuwa wamepelekwa children's home, akawatoa, akaanza kuwalea na huzuni ya ajabu. Aliresign hata uzee, akaresign shughuli zote za kanisa, analea tutoto, maana anajua ndani ni wake. Na wewe unajua mpaka ndani uliasi na umenyamaza, unatisha, ulikula pesa ya kanisa, ulivamia limama na wenyewe ama msichana, na wewe kijana ni mkora wa aina fulani, na simu yako inakusema, na mbingu inaona, malaika wanajua, shetani anakuambia usiseme, lakini hapa juu taa inamulika ikisema mene mene tekeli na peresi. Nataka tufanye maombi ya pekee. Wale mlikuwako jana, kama mko, mtakuja hapa. Kana kuna mwingine sasa leo anataka kuungama aombewe, maana dhambi isiyoungamwa itakumaliza. Uje hapa mbele tuombe na wewe, na sitakuita sana, sitasumbuka kukusomea mafungu ndio uje. Unajijua, unajijua. Maana usifikiri vile umekaa. Mimi Njuguna sikuulizi ulifanya dhambi gani, wewe mwenyewe unaijua, na shetani anaijua. Utaficha anaijua, na utailipa. Maana mzee wa kanisa alipotoa ukali na akagombeza yule akafa, familia yake ikafa. Ya duniani inalipiwa duniani. Uko hapa dhambi zako, kuja tuombe na wewe. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake.
Damu yake Yesu.
Songa hapa.
Hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu. Hakuna, kuna kabisa dawa ya makosa ya kusonga mbele.
Hakuna ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Nani mwingine amebaki? Tunataka kufanya maombi na usimdanganye Roho wa Mungu. Unajulikana mpaka mbinguni na njia zako. Hakuna mtu mbinguni, hakuna malaika mbinguni asiyejua wewe ni mwizi wa zaka na masaa ya Mungu. Ni mara ngapi umekutwa unanunua siku ya Sabato? Umekutwa huko na unadanganya wengine na mambo ambayo si ya kweli siku ya Sabato. Na hata kama sio siku ya Sabato, njia zako ni mara ngapi umemchapa mke wako na huku ukitokea unatokea malaika? Unajulikana. Tunataka tuombe. Yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu na kutufikisha juu, hiyo damu yake. Songa mbele, songa mbele, tuombe pamoja. Kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, hiyo damu yake Yesu. Pastor Paul Kimani, songa hapa. Mkiwa na mchungaji, mtatoa maombi kwa watu wa Mungu hawa, maombi mafupi, maombi mafupi, na tutawaombea kwa siku zote zile zimebaki, na utashangaa Mungu wa ajabu atafanya mabadiliko makubwa. Wapatie mic ndipo waweze kutuweka mbele za Bwana. Wapatie mic wachungaji hawa waweze kufanya kazi nzuri ya kutuweka mbele za Bwana. Mchungaji utaombea kanisa lote kwa jumla, na mchungaji Kimani utaombea hawa walioko hapa mbele.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako wakati huu. Tuna wingi wa shukrani, maana wewe ni Mungu wetu. Hakika umetuita kupitia mtumishi wako Bwana wetu. Tuna mizigo mbalimbali ambayo sisi wenyewe tunaijua na hatuwezi hata kudanganya yule muovu shetani. Bwana wetu, kwa njia ya unyenyekevu, mizigo hii tumekuja nayo miguuni pako, tunaomba kuitwika miguuni pako, na ili Bwana wetu tuanze safari upya ya kukukaribia siku baada ya siku. Tubariki zote Bwana wetu kwa njia ya kipekee. Kuna watu wako ambao wamekanyaga hatua ya kuja na mizigo yao. Baba watakase, Baba waoshe, na ili tuweze kukubalika zaidi. Tubariki sisi zote kama kanisa. Mkutano huu uweze kuwa na impact ya kipekee zaidi, na ili tujiandae na wenzetu na wake zetu na watoto wetu, na ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Asante kwa kusikia maombi yetu, tuna imani utayajibu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi tuomba na kuamini, na wote waseme amen.
Mfalme Mungu Baba wa milele, tunanyenyekea mbele zako, tunajisalimisha kwako na tunaomba neema, baraka za uweza na uponyaji Bwana zikatufunike kila moja. Jioni ya leo tunalileta kanisa lako. Yako mambo ambayo tunayaangalia kwa macho hatuwezi kuyafanya, ila wewe Mungu unaweza. Tunaomba ukatende. Kila mmoja hapa utupatie Roho Mtakatifu. Kila mmoja hapa utupe nguvu ya kushinda dhambi. Kila mmoja hapa uondoe dhambi ya uchoyo, uondoe dhambi ya kiburi, Uondoe dhambi ya majivuno. Na katika mkutano huu tunaomba wokovu, wokovu ukadhihirike. Jioni ya leo tunaombea kanisa hili katika vituo vya mikutano inayoendelea sehemu mbalimbali. Tunaomba Bwana vikafunikwe na utukufu wako, wahubiri wetu wakabarikiwe, ukawape neno la mamlaka, neno la uponyaji, ukawape huduma takatifu. Neno lako linapotoka katika vinywa vyao likalete nguvu ya uponyaji. Na zaidi ya hayo, Bwana wa majeshi, kila hitaji ambalo linahitajika ukatupatie. Jioni hii watoto wako tumesimama, na wapo wengine wamekuja hapa mbele, ni mbele zako Bwana, kwa kila mmoja kwa kadri anavyokuhitaji Bwana mpokee. Bariki watoto wako, watakase, wasafishe, wawe safi naam. Hata kama wamekuwa na dhambi nyingi, tumekuwa na dhambi nyingi kama mchanga wa bahari, Bwana tunakuomba ututakase na tuwe safi kama theluji. Neema yako yatosha. Tubariki sasa tunapoelekea nyumbani. Kabariki maisha na kazi zetu, na kesho tena lete watu wako ambao watakuwa tayari hata kwa ubatizo utakaofanyika siku ya Sabato. Asante Mungu kwa kujibu maombi yetu, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.